We are working on three music videos za Prince Indah. So na hizo concept zote ni technical concept, so ilibidi nifike mapema.
What's up, beautiful people? This is Blaqroom Live, and today we are hanging out with the legendary Daudi Anguka. Niaje?
Poa bro.
Good to see you, bro.
Good to see you too, bro.
Karibu sana Kisumu.
Kisumu nyumbani. Hey.
What brings you here today?
Tumekuwa here for the last 5 days. We are working on three music videos za Prince Indah. So na hizo concept zote ni technical concept, so ilibidi nifike mapema. And today is our last day ya shoot, ambao tunamaliza Berna, so imekuwa hiyo ndo kazi imetuleta. Yeah.
So, experience imekuwaje?
So far so good, cause now unapata mimi I shoot music video per se. I shoot na mimi shoot stories. For me music ni story kwangu mimi. So for me music is a short film. So unapata each and every song ambayo nafanya najaribu ku create a story in it. Cause ye pia I think wakati ya yatengeza music zake alikuwa anajua concept gani yatengeneza kwa hiyo music yake, na mimi kazi yangu as a director ni ku make sure kuwa the visual part of it ina tell a story to my audience. Yeah.
So, how do you get that fusion between now what the artist ameandika na kitu yenye wewe una deliver as the music video? How do you get that fusion and how hard is it to come up with it?
Actually si rahisi. First of all tunaambiwa kuwa story is king. And ili uwe na story nzuri lazima uunderstand the script, uunderstand the structures, kitu atakuandika ni nini, story structure hiyo story ni gani. So unapata saa zingine cause ukiangalia video zote nimekuwa nikimfanyia, si deal sana na performance, cause unapata most of the time watu wanataka kudeal na performance na set design na nini na nini. So with me set design inakuwa ni audience wenyewe au ndo set design, au ndo wanakam kama set design kwa music video yangu. So unapata sometimes inakuwa technical kidogo, but again pia lazima musician understand. Na kitu nimependa nao Prince Indah ni mtu anajitolea. Nadhani saizi ukiangalia kwa vitu nimefanya, imebidi akuwe actor, si kuperform tu. Kuna vitu ambayo yeye mwenyewe anajua kwa ajili ya nini ameziimba, hiyo emotion lazima iende ideliver.
Ah, okay. Yeah, the best.
So hiyo ndo kitu moja tumekam nayo na mpaka leo tunaenda sasa leo ndo tunaweza kusema ni Berna ako na more of performing shot, but still it has a story in it. Yeah.
Okay. Experience ya kuwork na talents za Kisumu, how has it been?
So far so good. Kwanza nilikuwa surprise, nilikuwa mali kunaitwa Holo huko Maboko huko chini. And nakumbuka kuna mama nikasema mama gani aweza kuact, nikapewa mama wawili ambao waliweza perform vizuri sana na kwangu mimi ilikuwa poa sana cause kuweza kupata tu watu kwa village ambao wanaweza act ilikuwa ni kitu poa sana. Yeah.
So apart from Berna, kuna any other music video maybe iko nje?
Yeah, tumeshoot Mirima, tumeshoot Ngimadhano na tumeshoot Berna. So three music videos zinakuja zote.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Niko ndani ya Blaqroom Live, ndani ya Kisumu. Na jamaa amesema hapa information is power. Na amekuja kufuata information na to make sure kwa tunapeana educative information kwa watu wetu. So thank you bro.
Asante sana.
Pamoja bro.
Asante sana.
Pamoja.